Wakati wa hii Tourism Week kuna zile mipango tumeweka from 26th all the way to 29th.
Serikali ya kaunti ya Mombasa inapanga kusherehekea wiki ya kimataifa ya utalii kwa njia ya kipekee itakayochangia pakubwa katika ukuaji wa utalii katika kaunti hiyo. Miongoni mwa mikakati hiyo ni utoaji bidhaa spesheli kwa watalii wanaowasili kupitia uwanja wa ndege wa Moi jijini Mombasa, mashindano ya gofu na vile vile mashindano ya tuktuk. Yote haya kukiwa na matumaini yatachangia kuimarika kwa utalii kupitia njia moja au nyingine.
Siku ya kwanza tutaenda pale Moi International Airport kulaki watalii ambao wanakuja. Kuna vitu ambavyo tutawapatia. Kuna wachezaji pia watakuwa pale, na lengo kuu ya kwenda pale na kuwapatia hizi vitu ni kuwa wanaposafiri wakienda kila mahali, Mombasa County itakuwa pamoja na wao. Siku ya pili tuko na carnival, itatoka pale Mapembeni mpaka Treasury Square, na katika hilo carnival tuta showcase vitu mbalimbali ambazo zinafanyika katika sekta ya utalii. Siku ya tatu tuko na golf tournament itafanyika hapa kwa Mombasa Club, na hapa hapa Mama Ngina ambapo tunasimama kutakuwa na food festival. Siku ya mwisho ni hiyo tuktuk rally, itaanza pale Mapembeni itakuja hapa, alafu kutakuwa na drifting hapa kwa Mama Ngina Drive.
Kila mwezi kutakuwa na shughuli ambazo tutakuwa tunafanya ambazo zitakuwa zinauzwa kama products ambazo zitakuwa zinavutia watalii.
Mbali na faida za kiuchumi zinazotokana na utalii, serikali ya kaunti pia inalenga kuimarisha uwiano jijini Mombasa.
Madhumuni ya kusherehekea World Tourism nini? Si kwamba tu katika utalii ni kuleta pesa. Tunataka kuleta uwasishano, watu wakuwe pamoja. Vipi tourism ina affect culture, vipi tourism ina affect siasa zetu? Ndio sababu kubwa ambayo inasherekewa dunia mzima. Na kama Mombasa County, kama department ya tourism, tumeonea kwamba hii mambo ya tourism kuregesha Mombasa katika enzi zake za zamani, tumeform what the first in Kenya, Mombasa Tourism Council, ikiongozwa na chairman wetu na members hapa, ya kuhakikisha hii dau la tourism ni washikadau wenyewe wanalisukuma.
Kufikia mwishoni mwa wiki hii ya kuadhimisha utalii, serikali ya kaunti ya Mombasa inalenga kuhakikisha utalii wa ndani ya nchi unakuwa hadi viwango vya juu kwa kushirikiana na wadau muhimu kwenye sekta.
Tunataka kufocus also on domestic tourism. County ina rely a lot on international tourism. So wanapofunga airports, unapata mahoteli zinafungwa. So tuko na season na off peak season pia in the county. Na ukienda sehemu zingine hawana peak na off peak season. Inamaanisha wakati wa off peak season kuna watu wanapoteza ajira. So how do we maintain this sector? Ni ku promote local tourism. So tunaongea na Kenya Association of Hotels, Hoteliers and Caterers. We come up with a package yenye itahakikisha watu wanakuja kwa mahoteli throughout the year, throughout the season, na watu hawafutwi kazi because it's an off peak season.
8% ya tourism ambao wanakuja ndio wana land hapa, 65% wana land Jomo Kenyatta. Ndio sababu tumesema sasa hivi tutashika washikadau, tutashika stakeholders kuhakikisha kwamba tumeregesha Mombasa katika hadhi yake.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka hapa mjini Mombasa, mimi ni Titus Thoya.